Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, na leo nataka tujifunze juu ya ndoto ambazo hizi tatu ukiziota, jua umeanza kupoteza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Unahitaji upambane, na nitakuelekeza cha kufanya ili uzidi kumpendeza Bwana wetu Yesu Kristo. Ndoto hizi si za kupuuza hata kidogo. Ndoto ya kwanza, unaota umevaa vinguo vichafu au nguo imetoboka. Ina maana ni ishara ya kutembea katika dhambi, uasi, maumivu, mashambulio ya kiroho, giza, uovu, mateso, kukosa baraka na utukufu. Lakini pia ni ishara ya kukosa matokeo mazuri, kukosa ushindi, kurudi nyuma, kukosa fursa, kukosa furaha, kupoteza matumaini, kuaibika, kudhalilika na laana na mikosi ya familia na kizazi. Kwa hiyo anza kubadilisha matendo ya maisha yako ili uwe salama. Lakini ndoto ya pili, ukiota mavazi uliyovaa, ina maana yameibiwa. Kuona umeibiwa mavazi au umeibiwa viatu au umeibiwa nguo au chochote kile kimeibiwa, ni begi, ina maana ni ishara ya kupoteza ile tumaini. Kama ni nguo, ni ishara ya kupoteza heshima, ulinzi, lakini pia kupata aibu. Lakini kama ni viatu, ishara ya kupoteza ulinzi wa kimungu, ina maana mtu ataweza kuchota nyayo zako na kukuharibu. Lakini pia ni ishara ya wazi wazi kwamba sasa umekosa mwelekeo na unahitaji ujipange kurudi kwenye misingi ya kumpata yule anayekupenda ili muweze kuishi maisha yale ya furaha. Ndoto ya pili, ndoto ya tatu ni ukiona nywele zako zimevurugika, zimekatika, ni chafu au zimenyolewa na mtu ambaye humjui, au hata na unayemjua lakini ni mtu ambaye humwamini amini. Ni ishara ya kupoteza utukufu, kwa sababu maandiko yanasema wanawake lazima wafunike nywele kwa ajili ya malaika, lakini mwanaume yeye hatakiwi hata siku moja kufuga nywele, ila azidi kukaa kwenye heshima yake. Kwa hiyo sasa lazima tufikie hatua tukubali na tukubaliane kwamba neema ya Yesu Kristo ipo kwa ajili ya kutukomboa, kutusaidia na kututoa kwenye makusudio yasiyofaa. Kwa hiyo basi